Mungu wa mbinguni atusaidie. Twaweza kusema tumeitwa na Mungu, unawaambia na watu nimeokoka, lakini wanapoona mambo yale wanaoyatenda wao na wewe unayatenda, unalitukanisha jina la Mungu. Wanazini na wewe una hawala, wanasema uongo na wewe ni muongo, ni wachawi na wewe ni mchawi makanisani. Mloki umeng'ang'ania hizo nguvu. Wanatukana, wana mahawala huko kanisani na mahawala, unavaa nguo za kulalia kama wao. Si alisema ameokoka? Mbona anavaa kama nini? Amesema ameokoka. Wanajua aliyeokoka ni waji. Mbona na yeye ana mapepo ya utambuzi? Mbona ana hirizi? Ndio unasikia mpagani, watu wa mataifa, tunaoitwa watu wa mataifa, wakikukagua, wakinikagua, wanaanza kumtukana Mungu. Kanisa tumeitwa kusudi la Mungu, jina lake lisitukanwe kwa ajili yako, kwa ajili yako. Unafanya maamuzi ya kwenda kwa Mungu mzima mzima. Usifanye maigizo. Huwezi kumwona Mungu juu ya maisha yako. Wengi wako makanisani wanafanya maigizo, hana maamuzi ya kumwendea Mungu kama Mungu. Anadanganywa shetani, anakubali tu, sawa shetani, hakuna anayejua. Haitakusaidia ndugu yangu hiyo. Siwepo mahali hapa jina la Mungu litukane kwa ajili yako. Kubali kutengeneza, kurejea, kukubali ifanyike tohara ya moyo na roho, yaani ugeuzwe. Na Mungu wa mtu amlazimishi kumgeuza mpaka mtu akubali kugeuzwa, kuacha mambo yale ya zamani yeye mwenyewe bila sheria. Hata kama alikuwa na mawazo mabaya, alikuwa ni mwenye hasira, mpaka amue mwenyewe kwamba haiwezi kukaa hasira ndani yangu. Nikifokewa na nuna, maana yake nini? Nimeokoka nini? Sababu hata mtu wa mataifa anashangaa, na waliookoka wana mahasira. Kumbe umo kanisani ukikaguliwa na watu wa mataifa wanamtukana Mungu. Hawa ambao mko pamoja wanakejeli. Hata kama umefanywa mateko, umedanganywa, ukaambatana na watenda dhambi, hao hao watenda dhambi ndio wanaodhihaki. Nini na yeye ameokoka nini yule? Yule tuko sawa. Yeye ni binti ovyo. Yeye ni kijana ni ovyo. Wanasema kuna kuokoka. Acha uzinzi, mbona wenyewe ndio wazinzi? Kweli wepo hivi kwa ajili ya hiyo sura ndani ya hekalu la Mungu? Umeitwa na Mungu kwa hiyo. Kanisa ni vizuri kufanya maamuzi moyoni. Nakumbuka tunapoweka maspika hapo, tunawaambia acha uzinzi, acha uchawi, uchawi wa Mungu. Na tunahubiri na wewe na umo. Eti wewe unayemwambia mwingine acha uchawi, wewe mwenyewe waroga. Wewe unayemwambia acha uzinzi, wewe mwenyewe mzinzi. Eti sifa yetu ni nini? Kuna maana gani? Mungu wa mbinguni atusaidie. Warumi anasema 2:21, basi wewe umfundishaye mwingine, je, ujifundishi mwenyewe? Yaani tunaweza tukaenda kuhubiri huko, kumbe tunajihubiri wenyewe. Sasa tunapojihubiri wenyewe tupone. Sio wenyewe unahubiriwa acha urogi huko kanisani, umebeba mazao. Umezindika litumbo, una mambo ya yaani mpagani tena, kuoga mpagani wewe. Si ndugu zangu, tukubali kupona. Nikupe karatasi mzinzi, niandikie faida za uzinzi toka umeanza kuwa mzinzi. Kama sio hasara. Yaani hata upo tu uelewi kwamba uko salama. Una sababu unakutafuna na maliza ndani kwa ndani. Yumo kanisani mtu anawaza hawala, simu alionayo ni message. Ni za kuchati na mahawala. Ndio mpango wa Mungu kuwa na simu wewe. Si bora usiwe nayo sasa uende mbinguni. Yaani anaweza kukaa saa simu nadhani kuna maana anachofanya, anachati. Mjinga. Hapo Bwana ni Bwana, Bwana yupi? Bwana anayekataa uzinzi, mwenye anga na mimi, mwenye hiyo pumzi ndio unayemsifu wewe. Hey. Toa mazongozongo yako hapa. Acha uzinzi, fanya maamuzi. Geuka kwa mwingine. Injili sio na maswali. Injili tuhubiri kweli na kweli, usirudishe. Naigeuza neno eti.
Mmoja nilikuwa anashuhudia maeneo hapo mbele hapo, mtu yule mama akasema, yaani ovyo, wameokoka nini? Ni kanisa hilo la hapo kwa dirisha la hapa mazimuzi yamepeana mimba humo humo, hao waliotoa mimba, waliopeana mimba, waliopiga vyombo. Ndugu yangu, kama uko hapa, kama ishivyo Mungu, kubali kugeuka. Wewe ukaimba kuadhibu Injili, tengeneza, acha uovu. Hapa sisi tumekuja tumwadhimishe Mungu anayeweza kuokoa roho zetu tuzione mbingu, sio kufanya maigizo. Nenda Roma ukafanya maigizo. Ngoja nikwambie sasa, unadhani Mungu ana shida ya kujaza humu watu? Ana shida roho zigeuke, tende kwenye kusudi, sio haja kujaa au unayoyafanya mengine. Nenda kwenye dini, jiswage dini zote. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe moyoni ukubali kuiendea neema ya Mungu katika uhalisia. Huyu mtu ndani amebeba uovu, lakini anajifanya shuhudia na mwingine. Hivyo unashuhudia nini? Ndugu zangu, unajua tunafanya mambo ya ajabu mengine. Unajua hivi hivi huwezi kumuona Mungu, wewe mwenyewe unaloka. Unamwambia mtu hawezi kumuona Mungu wakati utamuona. Mungu wa mbinguni tusaidie. Na hauna Mungu. Ndio hiki anachosema. Wewe mwenyewe unazini, unamwambia mwingine acha uzinzi. Wewe mwenyewe unateka mahekalu, wewe mwenyewe unaabudu sanamu. Huna Mungu ndani, una vitu vingine unavyoviabudu. Alafu unajifanya kwa watu wengine kama wewe unaijua Torati, unajua maandiko. Ndugu zangu, kujua maandiko sio kitu. Mungu anachohitaji mimi na wewe tu watendaji wa hili neno, sio kujua katika kusema. Hivi ninavyohubiri mimi sio viwango vya kuwa na Mungu. Ninachokiishi, ninachokitenda, ninachokiwaza ndio nguvu ya Mungu ndani ya mtu, sio kuhubiri. Wewe kumshuhudia mtu au unachoshuhudia hata wewe huna. Wewe sio kuimba hapa kuchuni sauti. Naimba vizuri, naimba vizuri, una Mungu. Na amekuwa unaimba vizuri wakati Mungu amesema anataka utakatifu. Sasa ndio usikamwimbia Mungu hapo sema unaimba vizuri. Hamna. Kwa viwango vya Mungu kunikubali mimi na wewe, lazima tuiendee neema katika uhalisia, kuishi na kuenenda sawa sawa na hilo neno. Tukiishi kinyume, natolewa tu. Wewe kwa nje. 23. Wewe ujisifue katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi hiyo torati. Unajisifia unajua maandiko, lakini huyo huyo mlogi ana mapepo ya utambuzi, ana miungu, hana Mungu. Ameweka maandiko katika akili. Neno linasema hivi, usituambie neno linasema hivi, tuambie unachokiishi ni neno. Ukiwa peke yako unawaza nini? Nini unachofikiri? Unafikiri yaliyo juu wewe? Moyo wako ni shahidi. Unatafuta yaliyo juu. Kwamba Bwana nisaidie, nisipotee. Tembea kwenye njia zako. Sitaki kutembea na tamaa za dunia hii, nitaangamia. Nitamani maziwa yasiyogoshiwa, nikulie wokovu. Nini unachokiwaza? Unaenda shule, unaenda kazini, unaenda shambani, uko nyumbani, unaosha vyombo, unaenda sokoni, unatembea na nani? Huko ndio kunaonyesha mtu huyu amekubali kuwepo kwa Mungu alikoita ili jina la Mungu lisitukanwe. Sababu mtu wa mataifa yeye anatembea, ana maelekezo ya mizimu, ana maelekezo ya waganga, ana maelekezo ya mababu na mabibi, kwenye mashigo aliambizana nini, kwenye ifogongo, hayo ndio wanaotembea nayo. Na wanapotembea naye wanaishi na dhambi. Dhambi kwao ni za kwao. Sisi tunaamua kwa sababu tumeitwa na Mungu, tuanze kutembea na maelekezo ya Mungu. Mungu ameniagiza nini? Uende kazini, uende shambani, usafiri kwenda mjini Mwanza, unaenda sokoni Misumi, unaenda mlimani kokote, si kutafuta mkaa. Lazima utembee na Mungu ili uwe tofauti na watu wa mataifa. Jina la Mungu lisitukanwe. Sasa kama mawazo na wazo yanapagana nawaza hivyo hivyo, mna utofauti gani? Baadaye anaanza kucheka, hamna lolote. Umeokoka nini sasa? Kifokewa kidogo umeshanuna ndani. Hivi wewe kweli usemage una Mungu humo ndani au una maandiko ila Mungu huna? Unadanganywa kama tulivyokuwa tunafundishwa mwalimu wa Sunday. Yaani mtu akuchukua mateka na kuletea elimu ya namna nyingine, umekamata. Utamwona Mungu hivi?
Alafu nataka ujifanyishe kwa nje kama una Mungu wakati huna. Ndugu zangu, ukiwa umetekwa, funua umateko ulionao. Ukikataa utaangamia na mbingu utaiona ng'o na utakuwa na Mungu. So umesikia sana tu kwenye mashindano. Unapokuwa kwenye mashindano umevamiwa, funua mavamizi. Na ndio ile nguvu halisi inatenda kazi ndani yako. Shetani anapoendelea kukuelekeza na wewe unakubaliana kuficha dhambi na kujifanyisha na Mungu wakati huna, ndio anakuteka na kuchukua kwa mali yake. Unakuwepo kanisani na wakala. Ila hapo wakala hutaishi. Fyeka, fyeka. Unaweza mtaishi na logo. Mlogi mchawi, hapo hutaishi. Mungu wetu ni moto unaoteketeza. Huwezi kukaa wakati unafundishwa kweli ukaje kanisani kwa kuloga. Eti umedanganywa, umepewa elimu ya namna nyingine. Yaani kazana kabisa. Ukiharibu pale tutakufanikisha. Kuna mafanikio kwa shetani. Chukua hatua kugeuka kuacha hayo. Kwa sababu hatujaitwa ili jina la Mungu litukanwe katika mataifa, atukuzwe Mungu katika mataifa. Watu waseme naam, yule mama ameokoka. Ah, yule binti kwa kweli ameokoka. Yule baba ana Mungu bwana. Unawavuta wengi waje kwa Mungu, sio kuondoa kwa Mungu. Kwa matendo yako mabovu. Ah, yule binti natamani niwe kama yeye. Hakuwa hivyo. Kameokoka kweli. Eti wanakusema hivi. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako mwenyewe kupitia hili neno. 24. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Ndugu zangu, hata ukisema umeokoka, kuokoka kwako kutafaa kwamba umeokoka pale utakapokuwa unalitendea kazi neno la Mungu. Kuokoka kwako hakutafaa chochote kama unaishi kinyume na Mwokozi. Ni sawa tu na mpagani. Mwongo na wewe mwongo, msengenyaji na ni msengenyaji, mchawi na uko hapa ni mchawi, mzinzi na yeye ni mzinzi. Eti mna utofauti gani tukisema umeokoka mdomoni? Kwa kumbe utofauti wetu na mtu ambaye hajaokoka ni yale ninayoyatenda mimi na anayeyatenda yeye. Yeye anatenda mengine kabisa nje ya neno, mimi natenda neno la Mungu, naishi sheria za Bwana, nampenda Mungu kwa moyo wangu, nakubali aniendeshe kwenye maisha yangu. Yeye anaendesha na maneno ya wanadamu. Kwa hiyo kuonyesha aliyeokoka na ambaye hajaokoka ni yale unayoyatenda, sio vigezo vya kuimba ndio umekuwa tofauti eti ndio umeokoka. Mimi mwimbaji, mimi praise team. Unachokiishi. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kutahiriwa kutafaa pale utakapokuwa ni mtendaji wa sheria, sio mvunjaji wa sheria. Unaishi kinyume na sheria ya Mungu, hapa sema nimeokoka na mpenda Yesu. Ndugu zangu, si ni dhambi unaongeza hiyo nyingine. Unajua mtu unapokubali kwamba uko pamoja na Mungu wakati hauna Mungu, unaongeza dhambi ya uongo tena. Unasema uongo, una Mungu kweli wewe? Unaoishi ya Mungu haya, unayowaza, uliyoweka moyoni ni ya Mungu kweli unayoyapenda? Mtu anapenda vitu vingine, ni dunia ndani imekaa. Hapa anasema Yesu mimi nampenda, amenitoa mbali. Hasemi pepo mimi nazipenda. Kanisa tukubali kuiendea neema. Jina la Mungu wetu lisitukanwe katikati ya mataifa. Wakaanza kukejeli na kudhihaki. Kuna kejeli huko nje, siaka za kila namna. Tena saa hizi kwenye wokovu, kwa sababu watu wameingia kwenye wokovu ni mapagani. Mwingine nikutana huku juu namshuhudia, anasema nilienda kanisa moja akaninyoshea mkono madini haya ya maejiti. Ile wamejaza mizoka. Hebu fikiria hizo kauli. Wewe uwe mzoga huu, alafu unasababisha hata mpagani. Yaani umeenda siku moja, anasema nikuta ni mizoga ile yote. Kwani kuna mtu akwenda mbinguni pale? Wanatujua. Nikasema sasa ndugu yangu, mimi ndio ninayekushuhudia. Yaani injili naifanya iwe ngumu. Kwa sababu ya yale unayotenda na kuyaishi yako kinyume na maagizo ya Mungu, na unasikia. Unajua unajipalia makaa wewe. Yaani moto utazidishwa kwako. Unahubiriwa hivi afu unakataa kweli? Subiri siku ya kisulisuli. Yaani siku hiyo nilichoka. Na hilo kanisa anasema kubwa kweli, watu wamejaa. Hapo anasema ile yote ile ni mizoga tu.
Mambo yaliyomo ya kipagani, bora ni mtu noma. Unaona hizo kauli kweli? Kwa hiyo ukiishi kinyume na neno unasababisha jina la Mungu litukane. Hata wokovu wanakataa. Kuokoka wapi? Kuokoka wapi? Kama fulani unaokoka wapi? Hivi wewe uage mfano wa hivyo kweli kanisa, huoni aibu? Na neno unaisikia kwamba taka kuwa hodari kwa Bwana, tafuta uweza na nguvu za Mungu ili ushinde nguvu ya dhambi. Funua dhambi, uliza maswali, wapi ulikotekwa, wapi ulipoibiwa, mweleze Mungu ulivyo. Funga, omba, hutaki kufunga. Unaweza ni kama uko kwenye paradiso, kumbuka kwenye dimbwi la mauti. Nakwambia sasa uko kwenye paradiso, huko unakoongelea uko kwenye dimbwi la mauti ya roho yako. Mungu akusaidie leo, funguka fahamu, jielewe. Unapokataa Mungu kutekeleza anachokuambia, unaendea mauti ya kwako wewe mwenyewe. Amesema mtu anayefuata uovu afata mauti yake yeye mwenyewe. Ole wako masikini, uondoke kama leo hujatengeneza njia zako kupitia hili neno. Ni jehanamu, hamna msamaha. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza. Kila mmoja hapa anajua mambo anayotenda yakoje, unajua. Tengeneza. Isaya 52 mstari wa 3 mpaka wa 6. Hakuna ambaye hajijui. Yaani uko mchawi, uko wakala, uko mzinzi, unajijua wewe ni mzinzi, una mahawala. Lazima kufanya maamuzi mwenyewe ya kutoka kwenye nguvu ya dhambi, wewe mwenyewe. Alafu kanisa, ogopa sana kusimama kinyume na neno. Kubali kulitii neno. Ogopa ndugu yangu. Tena Mungu akusaidie. Bwana akusaidie. Isaya 52 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naomba soma baba.
Isaya sura ya 52 mstari wa 3 hadi wa 7. Maana Bwana asema hivi Mpaka wa 6.
Mpaka wa 6.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenayo, tazama ni mimi.
Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, maamuzi unapofanya moyoni kukubaliana na neno la Mungu, ndio Mungu anakuja kumtoa mtu kule aliko. Ninaposema unapokubaliana na neno la Mungu, neno la Mungu ndio Mungu, ndio Bwana, ndio Yesu. Kama neno linavyonielekeza, ninapokubali kuliendea na kulitendea kazi, lile neno ndio linakuja kunitoa kwenye nguvu ya dhambi, Misri kule nilikokaa. Ni neno la Mungu, sio maneno ya waganga, sio maneno ya majirani, sio maneno ya wafanyakazi wenzio, sio maneno ya wanafunzi wenzio. Ni neno la Mungu. Yeye shetani huwa anamteka na kumchukua mtu bure bila mahali, hana cha kukulipa wala hajakutolea mahali, anamchukua bure. Hapo kishamchukua, anakudanganya danganya, unakubaliana naye, unaanza kukutumia kazini, kalewe, kavute sigara, vuta bangi, jifiche wasikuone. Kisha vuta sigara, tafuna vitunguu, tafuna bigiji. Yaani anakuwa kama mjanja, anakufanya kama una akili za kipepo. Wasijue, jifiche, hawako ndani kanisani wasijue. Yaani anakupumbaza. Hapo anasema kanisani, hata Mungu yeye hakuamini wewe. Wasijue wakijua mchungaji mkali. Unasikia mambo yake. Kisha kabisa unafanya siri kabisa. Wale wangu kamatwe siku hiyo. Anaongea ndani ya mtu. Hata wanaochukuliwa mateka kupewa elimu ya namna nyingine, kuingia ndani ya kanisa kwa ajili ya kuja kufanya mashindano. Usitulie, Huyu mtu yumo kanisani ana siri zingine, ana injili nyingine, ana mchungaji mwingine anayemwelekeza ya kutembea naye. Atamuona Mungu, ataacha dhambi. Ndio hicho kimekufanya hivi, na amepoteza wengi wamo kanisani. Yaani mpango wa kwenda mbinguni hawana, ila kanisani wako. Mmoja wapo ni wewe. Yaani Mungu akusaidie. Kama utakuwepo kanisani mpango wa kwenda mbinguni huna, unadanganywa, unachungwa na kitu kingine kinyume na mchungaji mwema Yesu wa Nazareti. Pole. Bora ugeuke leo. Huwezi kumwona Mungu hata kwenye maisha hapa hapa duniani, utamwona Mungu akikuokoa. Utaona wokovu wa Mungu. Ndio maana anasema Mungu anashangaa watu wangu wamechukuliwa bure. Eti shetani ametoa mahali gani wewe anakutumia? Anajua gharama hiyo roho. Umechukuliwa bure, umepelekwa Misri, unaishi huko. Unabaki Bwana ni mwema na namuona Bwana, wakati nafsi yako, roho yako, mambo unayotembea nayo sio ya mwenye roho. Au unasikia hili neno kwamba ugeuke kwamba kweli haya mambo niliyoshika mbona ni ya Misri? Mbona ni ya shetani mawazo haya? Sasa naenda wapi? Nitamuoneje Mungu? Hata yule baba akikufokea, yanakuja mawazo watu wanaitika tu. Hata kusema haya Mungu inanichonganisha mimi na Mungu. Toka shetani, hajui kusema toka shetani. Yaani anaweza kusema toka mdomoni, lakini hana maamuzi mle ndani kukataa yale mawazo yaliyoinuka ndani yake kinyume na neno. Habomoe hizo ngome. Utamuona Mungu hivyo kanisa. Yanakuja mawazo yanakuzofisha usimwendee Mungu, usifunge, usihudhurie ibada, yaani kutoka kwenye dini ile kubwa ya zamani uliyokuwa nayo. Ibada hii unajiona uko sawa tu. Huwezi kumwona Mungu hivi. Huwezi kushinda dhambi. Bidii usipoonekana kumwendea Mungu katika uhalisia, huwezi kushinda dhambi. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Alafu ndugu yangu, nafsi yako kukombolewa kutoka kwenye hayo unayoyatenda hayo mambo ya Misri, kutoka kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, kwenye tamaa, kwenye urogi, pepo za utambuzi, kwenye majini, kwenye nguvu za giza na maagano hayo, tunakombolewa bure bila gharama. Ni maamuzi moyoni kukubaliana kuambatana na neno la Mungu. Hautaki kuficha dhambi. Yaani sikiliza maombi, kama utasikia mtu anapambana roho ya uchawi na warogi wamo. Baba mwema nisaidie nikomboe tu. Haleluya, mbingu na nchi uliziumba. Maombi anayoomba ni kinyume na neno kabisa. Manzongozongo, makelele tu, anapayuka payuka. Mwingine anainama tu kwenye likiti. Ndugu zangu, tukubali kuiendea neema ya Mungu halisi ya kanisa. Mbona umeitwa mheshimiwa? Ni neema ya Mungu kuitwa hivyo. Kwa nini neema isukumii mbali? Unakuwepo kanisani, jina la Bwana linatukana. Wale unaotembea nao, unaoishi nao, wale unaoteta nao wanazihaki. Ameokoka nini sasa? Hamna lolote. Mchawi anasema ameokoka huyo. Kwenye mashamba yake anaingia tu. Hamna. Huyu bado. Huyu wa kwetu tu. Anajivuna ni kama Mungu hana nguvu ya kukuokoa. Kumbe wewe ndio umemkataa Mungu mkanisani tu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuru akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hawa wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Yaani unavyotembea na hayo mahawala, yanazihaki yanacheka kweli. Hivi unasali wapi? Na kwa bahati mbaya sasa tukipiga pambio wewe peke yako kwenye pambio linachungulia sehemu. Uzinzi tu lile. Hamna lolote. Nini sasa? Huyo tunachonga wote nao. Hamna kitu. Uongo tu. Jana tulikuwa tunateta wote. Yaani hapo mpaka Mungu anashangaa. Wanakejeli, wanaongea, maana wanaona kweli wewe ulivyo na wao uko sawa. Na kilichokufanya uwe sawa na wale, hujakubali neno la Mungu ndani kulitendea kazi. Hujafanywa tohara. Mtu wa ndani uwe mwingine. Tohara ya moyo na roho uko yule yule. Hata usituki kwamba je, sasa mimi nitamuoneje Mungu hivi nilivyo? Tazioneje mbingu kama ameniita niende mbinguni?
Uliyesema nimekubali Yesu ni Bwana Mwokozi wangu, mbaya mno. Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka hatafanya maasi kila namna, utashangaa watu. Wala hamshangai. Aliyesema nimeokoka. Sikieni mlokole. Hata zikitokea vurugu, sikieni mlokole. Mna habari. Leo sikilizeni. Vurugu zilizomo humu. Mume na mke ndani. Sisumbue na nini, usinibabaishe. Tunababaishana nini? Mlokole tu. Ndugu yangu, tengeneza njia zako. Kubali neno. Omba Mungu akupe moyo wa rehema, moyo wa kusamehe. Ushinde ubaya kwa wema. Wenye visasi mbingu hawezi wakaziona. Mbingu ni watakatifu na walio na nguvu wamejikana. Umekataa kujikana, unawekwa pembeni, mbingu ingi. Ezekieli 36:16 mpaka 24. Yaani Mungu atusaidie. Maigizo watu wengi wanayafanya, lakini hapa usifanye maigizo, hayatakusaidia. Hayatakusaidia maana hayana wokovu. Lazima kubali kuiendea neema ya Mungu katika uhalisia. Tunafanya maamuzi moyoni kama pale. Haiwezekani jina la Bwana litukane mchana kutwa. Wanakejeli, wanadhihaki. Liye limaya yako na yenyewe message inawapa na wengine. Yule mlokole liye pale, si ndio limenitumia hizi message? Wala wako naswe sasa. Hapa ni kufukuza. Tanaswa tu. Dhambi ni kama mimba. Unaweza nitaishia wapi na dhambi? Dhambi ni kama mimba. Kama mwezi kamoja kama tumbo langu hili. Mwezi wa pili kama hivi hivi. Unapata tu sketi. Mitatu kanaanza katumbo kama umeshiba manundu kujaa. Minne kanaongezeka. Watu wanaanza kuona kama mimba yako. Kwa hiyo hata ukificha dhambi itatokea tu. Bora tubu, acha njia mbovu. Itatokea unakamata huko. Na hii ulikuwa unasema unasikiliza. Nenda roho. Nenda huko kazini urudi. Sasa na maana gani sasa? Kama hivi unahubiriwa neno mtu unakataa neno, utakuwa na usalama gani? Na aliyekuita ili uokolewe, jina lake litukuzwe kupitia wewe. Jina la Mungu litukuzwe kupitia mimi na wewe. Watu wamuone Mungu. Wenyewe huko wanamdhihirisha shetani, sisi tumdhihirishe Mungu aliyetuokoa, kwamba yuko anayeokoa anaondoa dhambi. Mimi nimeondoa tamaa kwangu, unamsujudia. Mimi nilikuwa naroga, matunguli nilichoma, saa hizi nimekuwa huru, si mlogi tena. Hata ujanja huna. Mchawi anavyohubiri injili za kijinga, hata injili ni pumbavu. Msikilize sasa mchawi atakao msujudia Mungu. Sasa fungua kinywa chako hapo. Kwa Yesu vizuri. Mchawi yani mtututu. Vizuri kaka, uje kusali kanisani. Mhubiri miaka yote ni michoko. Sio hivyo. Sijui nimekunywa maji. Dhambi ndio inamfanya hivyo. Hata uhalisia wa kusudi la Mungu la kuja duniani kwa mwanadamu halijui, yumo kanisani siku zote. Dhambi. Kwa hiyo hata wao unaowashuhudia, kwa sababu na wewe ni wachawi na wana pepo za utambuzi, wanamjua aliyeokoka na ambaye hajafanyeje? Wanajua. Kuna mchawi mmoja alikuwa ananiambia nikifika mahali, nikiingia tu nakaa kiti cha nyuma kule, napima uwezo wa madhabahu, moto ulionao. Madhabahu ina moto gani? Hapo anaanza kuangalia wangapi wana moto wa Mungu. Kwa ndugu zangu, matendo na mienendo yetu ni dhahiri kwa mataifa. Hakuna maigizo. Wewe danganywa na shetani huko, linaongea kwako unadhani umejificha, ni peupe. Kwa hiyo pepo za utambuzi wanaangalia huyu hamna. Huyu bado. Ya kituma tuna mkuu wetu shetani anafanya mambo yake, tuko sawa tu. Kweli wewe umo kanisani ndugu yangu unaambiwa hivi. Yaani Bwana akusaidie. Bora ungegeuka tu. Geuka leo, neema hii kuijilie. Mbona uliko kwenye moto? Uko kwenye mauti ya roho yako, huwezi kuwa salama. Usalama wa roho ya mwanadamu lazima kubali kutembea na maagizo ya mwenye roho. Kama umekataa maagizo ya baba yako, haujawa salama. Hakuna faraja nyingine. Roho hiyo ina mwenyewe. Ukikataa maagizo yake na sheria zake, unajiingiza ingiza tu. Niliwaambia wengine tuliokutana kwenye maombi ya Jumatatu kwamba yaani huwezi kama Mungu anasema namuona Mungu, kumbe na mimi. Niliongea sauti, mimi Mungu takusaidia, niko pamoja na wewe. Niliongea na masauti. Alafu Kutafakari neno. Hata neno hivi linahubiriwa huelewi. Mungu gani sasa huyo? Huyo sio Mungu. Hiyo ni miungu za mtandao, Freemason. Funua hiyo nguvu. Mungu anayeongea na sauti wakati Mungu yumo kwenye neno. Mungu yumo kwenye neno, na mtu aliye na Mungu anakuwa na neno. Analiishi. Analitendea kazi. Na akianza kutendea kazi neno la Mungu ni nguvu ya Mungu kwako. Na kwambia tukisikia mwenye pepo na mimi nakimbia. Maana ile nguvu na kazi ya kufanya hiyo. Unaona unavyokimbia ukiona pepo. Sababu umebeba mapepo. Hey, sogea huko. Sasa umeokoka nini sasa? Nitakupiga. Yaani pepo wewe unaiogopa, kuna Mungu ndani kweli wewe? Sio kweli. Hamna Mungu humo. Kuna vitu vingine. Tena unaogopa kwamba lisije likaniambia. Na wewe si mrogi kanisani. Ndio humo humo kwangu unaniendesha. Kwa mchana wale nikimbia kwamba hey, litaniambia pepo itanifunua. Sasa jamani, si tufunue tu maovu tukaacha. Jina la Bwana lisitukanwe. Ezekieli. Naomba soma baba Ezekieli 36:16 mpaka 20.
Ezekieli 36 mstari ule wa 16 hadi 24. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi. Kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliwahukumu. Nao walipowafikiria mataifa yale walioyaendea, walitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu walinena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mliolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Nami nalitakasa jina langu kuu, nami nalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mliolitia unajisi kati yao. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye ni roho inapokuwa inaishi na dhambi inakuwa kwenye nchi ya mataifa. Katika ulimwengu wa roho unaishi pamoja na hao nchi ya Misri. Mataifa wanakaa huko na wewe unakuwa roho yake inaishi huko. Sasa wewe umeitwa kama hivi, uko hapa kufundishwa, wenyewe hawapo kufundishwa. Lakini roho yako iko pamoja na wao. Sasa wale ambao hawajaitwa kufundishwa ndio wanaanza kuziaki. Alafu na wewe uko hapa roho yako, lakini yanayokuendesha sio mafundisho ya Kristo, unatia unajisi jina la Bwana. Mungu atusaidie. Kanisa turudi. Hivi roho yako kweli inaishi Misri kwa watu wa mataifa? Mnafanana hata kuongea, hata kuvaa, hata kuwaza, hata kuenenda, wewe uko sawa tu na wapagani. Ili umeleta tu mwili na Bwana amekuita, lakini umekataa kumtii Bwana. Wakati Mungu anatufundisha jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuwazi, tukae kwenye nchi yetu wenyewe, tukae kwa Baba wa Roho, tuishi huko pamoja na yeye. Kwa hiyo naendeshwa na yeye, niwazeje, niongeeje, nivaeje? Ndugu zangu, hatuvai tunavyotaka, hatuongei tunavyotaka, hatujiendeshi. Lazima tukubali kuendeshwa na Baba wa Roho, maana ametuita ili tusilitie unajisi jina lake, lisitukanwe kati ya mataifa. Kule rohoni si tusiwepo kwa watu wa mataifa. Usione hata kwenye ukoo wako masamba na mizimu yasikujue. Hata wakienda kutambika kwenye makaburi, wakiita wewe jina lako, upo kule, roho yako imerudi kwa mwenye roho, maana unatembea na maagizo ya Baba wa Roho. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Haleluya. Elewa ili utoke. Hivyo ulete mwili kwa Bwana, afu roho iko kule kuna mapagani. Unaishi na watu wa Misri, umebeba vinyago na miungu. Umekuja hapa kuitia unajisi jina la Bwana. Alafu kumbuka wewe ni roho. Hatukiimba hapa inaimba hiyo roho. Hivi hapo kisimamo unasema unaimba, unamwimbia Mungu. Hii roho inayoimba inamwimbiaje Mungu wakati haiko kwa Mungu? Unajua kuna mambo magumu wanadamu wanayoyatenda. Naitukuza jina lako Baba wa mbinguni, Baba, Baba mwema, unatupenda. Wewe ni mwema Baba, mbona hutendi ya kwake? Mbona huwazi ya kwake? Mbona huyapendi ya kwake? Mbona huyaishi kama ni mwema? Kwa hiyo anaimba hapa mtu, kumbe ile roho haiko hapa kwa huyo Bwana, haiko katika ulimwengu wa roho, iko kwenye miungu, iko kwenye vinyago, iko kwenye dunia, iko kwenye masamba, iko kwenye uchawi, iko kwenye uzinzi, iko kwenye tamaa, iko kwenye uasherati. Ila yeye anasema Baba wewe mwema. Ndio hayo Mungu anaita ni makelele, niondoleeni makelele yenu. Hampo kwangu, mnaniimbieje? Mungu wa mbinguni atusaidie, tukubali kurudi. Jina la Bwana lisitukanwe. 36:16. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao, kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Unaona sasa Israeli ulioitwa. Anasema nyumba ya Israeli walipokaa kwenye nchi yao wenyewe waliitia uchafu. Unakuwepo hapo unatia uchafu. Kinachotia uchafu mbele za Mungu mpaka Mungu achukie na akatae tunachokiimba, unachokisema, ninachokihubiri. Kama uko kinyume njia zako, kila kitu utakachofanya kwa Mungu unatia uchafu, hakikubaliki hata utoe, kwa sababu mle ndani yako ulioyabeba sio ya nani? Sio ya Mungu. Hata unayoyaishi sio ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa mbele za Mungu unatia unajisi, kila kitu unachofanya ni kichafu tu, hakuna kizuri. Amesema hakuna kitu chema kinatoka kwenye hazina mbovu. Mathayo. Hebu tuende tusome. Yaani hazina yake ikiwa mbovu, hata jambo utakalofanya kwa Mungu hakuna jema. Utakuwa unatia unajisi tu. Kila jambo ufanye hivi, uimbe, sijue praise, sijui mambo gani. Na shetani haya hazuiagi, maana tayari ni mwimbaji. Ni mwimbaji mno. Kwani utamweza kwenye kuimba huyo tena? Ni mwimbaji mno. Mathayo. Kuimba yani alipoteza wengi wakakaa kwenye kuchuni. 12 mstari ule wa 34 mpaka ule mstari wa 35. Hebu tusome hapo. Kwa kumbe unaweza ukawepo unatia unajisi kwa sababu mambo unayoyafanya ni kinyume, na unafanya hayo kwa sababu hata limoyo limebeba hayo, hazina yako iko hapo, limo yako limetunza hayo, linaishi huko. Hebu tusome hapo alafu turudi Ezekieli. Soma.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaye kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Amen. Hazina ni moyo wako umebeba nini? Huwezi ukatoa kitu chema wakati umebeba uovu. Hatuseme Yesu ni Bwana, tililili, la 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 la, tila Musa, hamna lolote. Kitu chema kinatoka kwenye hazina iliyo njema, moyo uliyebeba neno la Mungu, unaotembea na neno la Mungu, na moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Yale unayotenda lazima moyo ukae kwenye yale matendo. Nadhani ndio swali lenyewe ilikuwa inaulizwa Sunday. Bwana asifiwe. Hakuna ndugu zangu jambo jema. Ndio maana anasema watu wangu Israeli walikuwa kwenye nchi yao wenyewe wakaanza kutia uchafu kwenye nyumba ya Mungu. Kwa nini? Walikuwa na hazina mbovu. Hawapo kwa Mungu, wametunza mambo mengine ndani ya mioyo yao. Kwa Mungu hawapo. Alafu wanasema Mungu wewe ni Bwana mdomoni. Yaani Mungu atusaidie. Turudi Ezekieli. Yaani hata uimbe hata ufanyeje, hakuna kitu kizuri. Unaloga yani hata kusema ushuhudie, hakuna ambacho ushuhudia kizuri. Kitatoka wapi? Kinatoka kwenye kinywa cha nani? Mtu mwenye hazina mbovu hata nayo nena ni mabovu. Maana sasa wewe kutana na mwenye dhambi anaposhuhudia kwako utasema shughuli Mungu hapa nayo vipi? Anaongea ni kupalaua tu mtu. Hana hekima yoyote ya kimungu. Hata anachokiongea hakitoki kwa Mungu. Anakangamana eti na akili. Kushuhudia sio kwa akili, ni kunyenyekea kwa Mungu. Anashuhudia Mungu ndani yetu. Wala tushuhudii sisi wenyewe. Hivi ninavyokuhubiri ni Mungu ndani. Hayupo Mungu na mimi zongozo. Kwa kumbe lazima jina la Bwana lisitukanwe kupitia mimi na wewe kati ya mataifa. Mienendo na njia zetu ziwe sawasawa na yale anayotufundisha. Tusitie unajisi na uchafu. Ndio hapa anasema sasa kwamba wanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, walitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengua kwake. Kumbe wewe unaweza ukatia uchafu mwenyewe matendo yako na njia zako. Unajitia uchafu mbele za Mungu. Hata hapa saa hizi hivi humu yangekuwepo mavi ungekaa wewe? Vinyesi vikae humu. Huwezi kukaa. Unataka mtu ambaye akae mahali pasafi. Sasa Mungu ni mtakatifu. Hata hapa kwenye kusanyiko kwamba anashuka, lazima mioyo yetu iondoe uchafu, iondoe uovu, uondoe vinyago, roho yako isitembee na hayo. Yaani Mungu ni kushuka tu. Hata kupokea Roho Mtakatifu wala huwezi ukapita shida. Saa hizi watu washasahau hata kutaka Roho Mtakatifu kwa Mungu, kwa sababu zile roho kwa Mungu hazipo, haki zile haendei na hahitaji. Ameridhika kuwa mpagani hivyo. Na roho wa Mungu anaona sio maana. Kuna masauti tu yanamwambia mimi ni Mungu niko pamoja na huyo Mungu wewe. Mbona hata Roho Mtakatifu huna? Amepitia wapi? Na ni Mungu gani huyo? Mungu amesema na mimi. Hata Roho Mtakatifu huna. Wewe jamani, tumuogope Mungu, acheni dhihaka wanadamu. Tengenezeni njia zenu. Tuache matendo yaliyo kinyume na Mungu. Uhalisia wa Mungu kwa mwanadamu lazima zile ishara zifuatane na hao waaminio. Sasa kama unasema umeamini na una Mungu anakuendesha na Mungu anasema na wewe, ishara ziko wapi? Unasema kwa lugha mpya, unawekea mikono wagonjwa wanapata afya. Tusione na hizo sasa. Unashika hiyo, unakula hata vyenye sumu, hakuna kinachokuzuru. Mungu wa mbinguni atusaidie tusiwepo kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kutia unajisi jina lake, sio kusudi la Mungu. Tusibebe uchafu na vinyago ndani ya mioyo yetu. Roho yako ikubali kumtii mwenye roho tu, uwe salama, niwe salama. 18. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wametia uchafu kwa vinyago vyao, nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliwahukumu. Kwa unapoonekana uovu, Mungu anatawanya wale watu. Fukuzia huko, fukuzia huko. Soma watu sasa wamenikataa mimi. Unaweza kukuta kila roho inaenda kwenye Hapo kwenye section za uchawi, wengine section za uzinzi, section za uongo, usengenyaji, kila mmoja roho yake iko huko, wengine wako kwenye mashigo, wako kwenye mizimu ya ukoo. Hao watu walitawanywa na Mungu kwa sababu ya njia ya matendo yao yalikuwa kinyume na Mungu. Ndugu zangu, turudi, kubali neno. Neno linaturejesha. Hivi wewe kweli kabisa uko pamoja na ukoo wako, utawashuhudia nini kwamba Yesu ameokoza? Hata wale majirani waishi nao wanakujua. Unafanya kazi wote wanajua. Wanarushwa na wewe umo kwenye rushwa. Wakianza kuongea mamisaa na hayo masizo sijui mapatika umo na wewe. Eti utawashuhudia wewe? Sina huko huko waliko wao. Ujasiri huna kumshuhudia Mungu matendo makuu, hata kusema naokoa, kwa sababu roho yako na wao siko pamoja. Nakaa umetulia tu, ni wasikilizaji tu, baadaye umeanza kuchangia. Hiyo pati nani kwa kweli inafundisha. Kuna mafundisho utayapata duniani ya kufundisha wewe. Inafundisha kweli, hii jamii kweli iko hivyo. Sisi tunajifunza kwa Kristo, ndugu yangu. Hayo maigizo mazongo zongo tu wapate hela, watu wanaigiza. Hakuna ukweli wote. Kweli kuna mafundisho duniani ambayo ya kweli tena. Na shetani anatia ujinga usielewe, kubaliane nao tu kwa sababu roho yako iko kule. Inayependa kwa kweli. Wanakaa watu mpaka saa 7 wanaangalia masizo. Na wengine jana ndio mlikuwa kule kwa wewe. Amefunga. Na mwili umeleta hapo huko kule. Ye. Tumefunga nini nyie? Hamtuwezi sisi. Tunaanza kukunjana ngumi. Mungu wenu ameshindwa siku hiyo. Na amewahi watu kama ibada wamekaa kule wanasubiri. Ndugu zangu, kweli wewe roho yake kae kwa hayo mauzalimo yasiyofaa, hayafaidi kitu juu ya roho yako. Si achie dunia. Penda Mungu, penda maombi, penda kufunga, penda kutenda mema, kuhubiri habari ya njema ya mema ya ufalme. Umeanzaje kupenda dunia? Nilikuwa namwambia mtu wa Mungu mmoja, alikuwa amevaa humu linani lao sasa, ishara damu damu ina simba, lingine liko mkononi, amenunua na hela. Nikasema umekuwa damu damu na simbeti na hiyo pumzi ndio simba imekupa. Umeamua jinadi kabisa kuwatangazia wengine. Yaani ni pepo kabisa. Nikasema si ni pepo kabisa imekuvaa hiyo wewe. Naipenda. Kwa hiyo usingependa Mungu aliyekuumba na pumzi ameachia kwako. Na huko humu damu damu. Mimi nasikia kama kuna kitu kinaruka nikisikia timu ya Simba. Humu umeleta libuyu tu. Sema wao unawashabikia wachawi. Wanacheza hivi VBS mpaka waende kwa waganga. Madhubuti kuja kwenye viwanja. Na wao mshabiki wangu wote ni warogi. Tuna wachawi kanisani wamekaa tu. Mambo ya waganga tu. Utamshabikiaje mchawi kama sio mchawi? Nikampa mfano kipindi fulani ninakuwa mdogo tu binti, kulikuwa na timu zinashindana pale kijijini, kijiji kingine. Yaani watu walienda kwa waganga kuoga dawa ili washinde wapate mbuzi Kongo. Mbuzi ya kula supu mpaka waganga. Mfano sasa kwa mganga wametafuta dawa. Na kwa wake amekuja mganga. Alafu na wewe unasema mshabiki wao, wewe si mchawi tu. Sisi tunaambia kila neno tunalotenda tutende kwa jina la Bwana. Lililo kinyume na huyu, tuko kinyume nao. Maana roho yangu iko kwa mwenye roho na fana yake kwenye miungu niliyoondolewa. Wewe umeondolewa kwenye miungu. Na jana ulikuwa huko. Hata saa hizi hilo lisima ndio limekaa huko. Usubiri utakuwa kafara. Hey, alikuwa mshabiki amepata tu pressure wamefungwa. Utakuwa sadaka tu. Sisi tukija tunaweka vyombo tunahubiri walio hai. Si ulikataa Mungu wewe? Hey. Unakataa Mungu kumpenda, unaipenda dunia. Unapenda vitu visivyofaa kwenye roho yako vinavyoleta mauti na maangamizo. Ndio hii Mungu anashangaa sasa kwamba wamelinajisi jina langu, walitia uchafu kama mwanamke anapokuwa kwenye siku zake. Yaani Mungu akiangalia roho imebeba uchafu, ina vinyago, unavitumikia vinyago kwenye moyo wako, na ndio unayotaka. Unakuta wanahubiriana, ipo tarehe fulani, itaanza saa ngapi? Wanatangaziana kama ibada. Tuwahi. Bodaboda wote wamegoma kufanya kazi. Sasa sio muda wa kufanya kazi. Ukisema nipende, mimi sifanyi kazi sasa. Ana ibada, anaenda kumwabudu Mungu. Asiyeokoa, asiye msaada, na wewe mlokole humo. Sikia na walokole feki, kwani mpira Zaburi 1 imekataa. Hapo pia Kolosai inasema kila tendo, kila neno unaolifanya liwe kwa jina la Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haya, tupe utukufu wa Mungu kwa wapi kwenye yale? Kama unatembea na nguvu za giza, wewe uko huko. Kanisa tupone ndugu zangu. Isitukane jina la Bwana kwa ajili yako. Ondoa uchafu, ondoa vinyago moyoni. Yaani Mungu akusaidie, anisaidie. Amesema mpaka nikawatawanya waende huko, kwa sababu hasira ya Mungu iliwaka juu ya Israeli. Unajua ndugu zangu, unaweza kuwepo hapo kuchochea hasira ya Mungu wake juu yako. Hivi naweza kuwepo kanisani unafundishwa miaka, unaendelea na mambo yale, matendo yale yale, unaendeshwa na dunia tu. Ukiona mtu amevaa nini ushaiga, unashona na wewe makalio unaacha wazi. Huko umefundishwa. Hapo unapokuja unataka kujifunza kwa Kristo. Unaondoka kwenye mafundisho nao yanayokuendesha. Na ukiacha yale maipisi na makalio unaacha wazi wazi hivi, unaona hivi nipo vizuri, yaani kwa hatari. Hata kama nibana vizuri. Hivi Mungu wewe unaongeza hasira ya Mungu? Umeitwa ongeza hasira ya Mungu kwenye hekaluni mwake? Tengeneza njia zako. Mwendee Mungu akuponye hayo matendo unayo. Akusaidie. Mwendee katika uhalisia. Yeye ni mwema kwa wale wanaotii na ni mwaminifu. 20. Nao walipofikiria mataifa yale walioyaendea, walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Unasikia watu wanavyoongea, wanajua wewe ni wa Bwana, umeitwa. Hapo wanasema hivi, ametoka kwenye nchi ya Bwana wake, tuko na sisi. Yaani ukiwepo kanisani hivi unaroga, yanajua machawi wenzako, hata kwenye vikao inawezekana umeenda. Huyu ametoka kule, ni wa kwetu, ametoka kwa Bwana. Alikuwa kweli mtu wa Mungu. Rudi ndugu yangu, mbona unajua matendo unayotenda? Rejea kwa Mungu. Unaitukanisha jina la Bwana takatifu. Wakati wachawi wanaliogopa, wachawi wanapiga kelele, hamna. Nadhani Mungu tu yeye atakuwa mchawi zaidi yetu. Wanaliogopa hili jina, ni hatari. Liingie moyoni, liendeshe roho yako. Ukipita ni kama moto. Yaani unaona moto kama moto unawaka, kumbe ni mwanadamu anayepita. Hili jina ni jina linalopita majina yote, wanaliogopa. Lakini wakikuona wewe ambaye ni changanya changanya, ameshatoka, wanaelewa. Ikiwa ndugu yangu umetoka kwenye nchi ya Bwana, umeendea mataifa, hata mataifa wanasema hivyo, rudi, rejea, toka kwenye hizo njia unazoziendea, toka kwenye yale unayoyatenda. Na Mungu anasikia wanayoyasema watu wa mataifa, kwamba ona jina langu linatukana, anasikia linatukana kwa ajili yako, na anaelewa wewe unaitukanisha, kwa sababu kwake hakuna kilichofichika. Wachawi wafanye vikao usiku wa manane, sio aende kufanya vikao chini ya bahari, kote anaona mpaka kuzimu. Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anaweza kujificha nayo yafanya. Hata vikao afanye kwenye anga, anga ni lake, kila sehemu anawaona na wanaojadili na kupanga, anayasikia yote. Ndio maana anasema sasa, jina langu takatifu watu hawa wanalinena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Roho yako imetoka kwenye nchi ya Bwana, imetenda inaenenda tofauti na yeye, wala ufikiri aliyo ya juu. Unawaza kama mwananzengo, unaishi kama mwananzengo, kila kitu unachotenda huna tofauti na mpagani, kwa sababu umetoka kwenye nchi ya Bwana. Rudi kanisa. Yaani Mungu mpaka anaona wananena wale watu wapagani wale uliounganika nao, wachawi uliounganika nao, wazinzi unaozini nao, waongo unaosema nao uongo, waasherati unaofanya nao, wambea na wasengenyaji wanakusema kama huyu alikuwa ni mtu wa Bwana, ametoka kwenye nchi yake, tuko wote tumemhamisha, sababu wenyewe pepo ndio zinakaa ndani yao kuwaendesha. Kwa hiyo zinaelewa huyu ni kwetu, amekaa tu hiyo. Tena tutamtumia. Eti wewe Mungu akutumie shetani, wewe mchawi, wakala, uwepo Mungu kwa ajili ya kutumia shetani, huwezi ukaishi. Lazima ukubali tu kugeuka. Huwezi kuwa salama. Bwana.
Uache yale uliokuwa unayaendea, urejee kwa Bwana Mungu wetu, ili jina la Bwana lisitukanwe. 21. Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. Tuziendee huruma za Bwana, ndugu zangu. Na Mungu anapohurumia mtu, mtu akubali kuziendea zile huruma. Sio kwamba usikie kwamba Bwana amewahurumia wale waliotoka kwenye nchi yake, afu hutaki tena kurudi kwa huyo Bwana. Usiendee huruma za Bwana. Sana mtu amekuona unaendea moto, unaenda kwenye njia ambayo kuna nyoka atakumeza, anakuambia, anakuhurumia sasa. Nielewe sawa sawa. Anakufanyeje? Wewe kijana, rudi huko unakoenda. Hiyo njia hamna, pita hii. Unakazana hiyo hiyo. Eti huruma zile zitakusaidia? Utaokolewa? Utapona? Ziendee huruma za Bwana mchana wa leo. Anasema alipoona watu wanadhihaki, watu wanakejeli kwamba hawa watu walikuwa ni watu wa Bwana, wametoka kwa Bwana wao, wametoka katika nchi ya huyo Bwana, roho zao sasa ziko na sisi huku. Mungu mwenyewe anasema, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia najisi. Ziendee huruma za Mungu, kurejea, kurudi, kuacha matendo mabaya, kugeuka mchana wa leo, kutubu. Kaanza kubali toba, rejea kokote ulikotawanywa, kokote ulikoibiwa, kubali kurudi mchana wa leo. Roho yake kuliko mwenye roho. Yatosha jina la Bwana kutukanwa. Ameokoka nini yule? Mbona naye anazini? Ameokoka nini yule? Mbona tunaloga wote? Ameokoka nini huyo? Kila wakati ni ugomvi, mtukanaji, mwenye hasira. Ameokoka nini huyo? Hamna lolote. Tunamtumia saa hizi. Rudi ndugu yangu, toka kwenye hayo matendo. Tubu. Sasa tumeweka wakala. Tumemdanganya tutakufanikisha. Toka kwenye hayo madanganyo. Shetani hamna mafanikio. Mafanikio yako kwa Mungu tu. Hayo manguvu ya dhambi na manguvu ya uchawi na wakala yanadanganya mno. Kuwapa mafanikio hapa. Takupa duka kubwa, takupa nyumba nzuri. Sasa tunataka tukutajirishe. Na shetani kama alivyokuwa anamdanganya Yesu, amebeba wokovu, ndivyo anavyodanganya wanadamu. Kama nisujudie tu, uniabudu mimi, nakupa vyote hivi. Na wewe ndivyo ulivyodanganywa. Tubu mchana wa leo ndugu yangu. Hayo ni madanganyo tu. Hana kitu, hajawahi umba. Ni mdanganyifu tu. Ni malaya ya kwanza shetani kudanganya wanadamu. Hatungekuwa na sura ya kwangu kama hii, mimi niko vizuri hivi. Ninaweza kukwambia yani umepauka mno. Sura gani ya hivyo? Katafute jibu, tengeneze. Uwe soft, Godfrey yako angaliaga wewe tu. Yaani liongo. Ninavyoongea unadhani ni kweli itakuwa soft. Utakuwa kama mtoto. Sasa nijiulize mimi umri niwe mtoto kweli? Wakati wewe unapokudanganya hata uelewi, linakamata fahamu. Unalisikiliza tu. Ndugu zangu, tumepata maarifa na ufahamu kujua hili danganyifu hili. Siwezi kujikinai. Kwani Godfrey ananipenda mimi kwa kubadilika? Pendo la Mungu halina sababu wala halina vigezo vya wanadamu. Ni pendo la agape tu. Hata Mungu pendo aliyezidisha msalabani huna sababu yoyote wala huna sifa njema yoyote kwa Mungu. Ni upendo wa agape. Hata hili neno kulituma halipo sababu yoyote, ni pendo la Mungu tu analituma kwako. Kama utalikubali mchana wa leo kwamba hapana, nirudi niziendee huruma za Mungu, nirudi kwenye nchi yangu mwenyewe. Yatosha kusemwa vibaya, yatosha kutukanwa jina la Bwana. Wananijua mimi mzinzi, wengi wanasema hamna, ndiye kijana hajaokoka malaya, ndiye binti ovyo, alikuhonga mchina, alikuhonga 8,000, sijui ulihonga 80,000. Imefika wakati ndugu yangu, geuka kwenye hayo, rudi kwenye huruma za Bwana. Na shetani ameharibu maisha ya watu wengi. Ndio uliopo kanisani uharibiwe kweli. Wengine sasa wamekuwa viwango vikubwa hata katika maisha yao ya roho na mwilini, wamefilisishwa na shetani, amewafilisi, wameporomoshwa. Shetani ni mbaya hata kama anakudanganya. Amefilisi watu maisha yao. Wengine walikuwa wanafunzi, walikusudia wasome vizuri, baadaye maisha yao vizuri, lakini liliwaharibia, ikawapachika mimba, wakaswende, magonjwa, hawakuendelea. Wengine Ni wanafunzi wengine wanachuo na kila namna niliwavuruga. Na binti moja alikuwa anaenda kusoma chuo. Ndugu zangu, shetani hana mazuri, hata kudanganyeje. Lazima ukubali kuzirudia huduma za Bwana ili jina lake takatifu lisitukanwe. Rejea kwa Mungu, roho yako irudi. Rudi, haijalishi amekudanganya nini shetani, rudi, geuka upate kuponya roho yako. Galatia 5 mstari wa 4 mpaka wa 6, Yeremia 4:4. Tunahitaji kwenda kuomba Bwana tusaidie. Kanisa, fanya maamuzi ya kurudi leo, turudi kwenye nchi yetu wenyewe. Anasema Mungu huduma zake zimeachiliwa kwetu ili aturejeshe, kutuondoa kwenye mataifa tuliyoendea, kwenye nguvu ya dhambi uliyoiendea, kwenye ufalme wa giza uliouendea. Anataka litende hilo, si kwa ajili yetu, lakini anataka litende kwa ajili ya jina lake takatifu lisitukanwe tena kati ya mataifa. Lazima ukubali kuzirejea huduma za Bwana ili mataifa wajue ni Bwana Mungu anayeokoa. Kubali kurudi. Ulikuwa unaitwa mzinzi, ulikuwa unaitwa kahaba, ulikuwa unaitwa mwongo, lisengenyaji mama lile, ulikuwa unaitwa mchawi. Ndugu yangu hapa, acha kufanya matendo ya sheria, unaloga, wanakujua. Nchi uliyoiendea wanakuelewa, wanakushangaa na wao kwamba na huyu sema kweje yuko na sisi tena. Si yeye ni mtu wa Bwana? Si yeye amesema kaokoka? Mbona anafanya ya kwetu? Kubali kurudi leo, Bwana akusaidie ufanye toba ya kweli, ili Mungu huruma zake zifunuliwe ndani ya nafsi yako na moyo wako. Taji niombe na wale ambao watakuwa na utayari mchana wa leo kurejea kwa Mungu. Simama kwa miguu yako. Wewe uliye na utayari, Bwana amesema na wewe, rudi mchana wa leo. Njia ya matendo yako ni dhahiri, mienendo yako ni dhahiri mbele zako mwenyewe na mbele za Baba aliye Roho. Roho yako ilikotawanya kupelekwa mataifa, mchana kutwa jina la Mungu wetu ni